Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.
Bodi ya maji ya bonde la mto Rufiji inakusudia kuendesha warsha yenye lengo la kupokea taarifa ya kampuni ya Witec ambayo ni mtaalamu elekezi anayefanya kazi ya utafiti wa changamoto zinazojitokeza katika bonde la Usangu linalochangia upelekaji wa maji katika hifadhi ya taifa ya Ruaha. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa bodi ya maji ya bonde la mto Rufiji, Mhandisi Florence Mahai, wakati akitoa taarifa kwa wanahabari katika mkutano uliofanyika katika ofisi za bodi hiyo zilizopo mjini Iringa. Amesema kuwa warsha hiyo itafanyika katika mji wa Rujewa mkoani Mbeya, ambapo wanatarajia kupata maelezo kutoka kampuni ya Witec kuhusu yaliyojitokeza katika utafiti wa maeneo yaliyoainishwa katika mkataba baina yao uliofanyika Septemba 12 mwaka huu.
Sisi Bodi ya Maji Bonde la Rufiji ni sehemu ya watekelezaji. Of course kuna watekelezaji wengi, lakini sisi kuna components za huo mradi tunaotekeleza. Kwa hiyo katika kutekeleza huo mradi, kwa hiyo component ya kwetu tunatakiwa tufanye study kuona ni jinsi gani tunaweza kuhakikisha kwamba kuna uendelevu wa mtiririko wa maji kwenye mto wa Great Ruaha, na kwa sababu mto wa Great Ruaha ndio unaopita kwenye hifadhi ya Ruaha, na sisi role yetu au jukumu letu ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na maji kwenye mto unaopita ndani ya hiyo hifadhi ili wanyama na mazingira yaweze kuendelea kufurahia hiyo huduma ya maji.
Mhandisi Mahai amesema wao kama mojawapo wa watekelezaji wa mradi wa Resilient Natural Resources Management for Tourism and Growth Project REGROW watahakikisha kuwa maji yanakuwepo katika wakati wote katika maeneo yaliyokusudiwa hasa katika hifadhi ya taifa ya Ruaha.
Kwa katika workshop hii ambayo tunapanga kuifanya kesho kule Rujewa, dhumuni lake itakuwa tu ni kuangalia mpaka saizi amekusanya taarifa kama ambavyo tulimwelekeza, lakini vile vile je, ameshaanza kupata matokeo ya awali ili kujibu yale maswali makuu kwenye ile kazi tuliyompa. Na kitu cha tatu, je, tutaangalia kama kuna changamoto zozote ameshakutana nazo na ambazo labda tunaweza tukamsaidia kuzitatua ili kazi iweze kwenda vizuri na matokeo ya kazi yaweze kupatikana kama tulivyotarajia.
Ameongeza kuwa wamejipanga kuhakikisha kuwa maji hayakosekani katika hifadhi ya Ruaha ili kutoathiri shughuli za utalii, na mojawapo ya njia waliokusudia katika kufanikisha hilo ni kuweka walinzi katika maeneo yenye changamoto kubwa za kuyaathiri maji na kwamba wataruhusu matumizi yake kwa kibali maalum.
Katika kipindi cha miaka 5 tutahakikisha kwamba tunaajiri walinzi wa mito. Kwa hiyo hichi kitu hakikuwepo. Kwa hiyo tunaajiri walinzi wa mito kwenye kila mto ambao unapita pale, tutakuwa na watu wawili, watatu, wanne ambao wanafanya patrol kwenye huo mto kuhakikisha kwamba matumizi ya maji yanafuata utaratibu uliowekwa. Kwa hiyo mtu mwenye kibali peke yake ndo ataruhusiwa kuchukua maji kutoka kwenye mto. Mtu ambaye hana kibali hataruhusiwa kuchukua maji kwenye mto. Alafu na hao wenye vibali tutawapa muda maalum wa kuhakikisha kwamba wanaweka uwekezaji, wanafanya uwekezaji wa kuboresha mabanio yao, ili mtu yule mwenye kibali achukue maji yale ambayo yameruhusiwa kwenye kibali, ili maji mengine yaweze kuendelea na mtiririko wa maji. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa ambalo tumepanga tutalifanya ndani ya hii miaka 5, na hilo litaboresha vyanzo vya maji, lakini litaboresha vile vile jinsi matumizi ya maji yatakavyokuwa yanafanya.
Kutoka hapa Iringa, mimi ni Shaban Munyikayoka.
Je, una shahada yani bachelor degree au stashahada ya juu yani advanced diploma na unatamani kupata ujuzi wa biashara, fedha na usimamizi wa miradi?
Taasisi ya Uhasibu
TIA imeanzisha kozi ya stashahada ya uzamili yani postgraduate diploma kwenye maeneo ya usimamizi wa fedha, usimamizi wa biashara na usimamizi wa miradi katika kampasi zake za Dar es Salaam, Mbeya, Singida, Mtwara, Mwanza na Kigoma. Sifa za kujiunga: mwombaji awe na shahada au stashahada ya juu kwenye fani yoyote. Muda wa masomo ni mwaka mmoja. Pia kozi za stashahada ya uzamili ya uhasibu, ununuzi na ugavi zinaendelea kutolewa. Kwa maelezo zaidi na kufanya maombi, tembelea tovuti yetu ya www.tia.ac.tz. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 30
ya mwezi Oktoba mwaka 2020.
Elimu kwa ufanisi.